Airport muliniuliza, inaendelea hapa Bomet, airport inaendelea pale Kericho. Kufikia Disemba mtakuwa mnapandia ndege yenu hapa. Stadium yenu ya Bomet nakuja kufanya ground breaking. Tayari nimeallocate milioni 900 ya kufanya stadium yenu. Stadium ya Kapkatet nimepanga pesa yake. Stadium ya Kericho Town nimepanga mambo yake. So yai tutungwoin nyekemwa chechang. Mimi nimesikia viongozi wengi wanasema juu ya maneno maneno. Mimi nataka niwaambie viongozi, report ni nyingi, headline pia ni nyingi, lakini ukweli ni ukweli, huwezi kuficha. Unaweza kuandika ripoti yeyote, unaweza kuweka headline yeyote. Ukweli ni kwamba unga ilikuwa 250, leo unga ni 120, 140. That is the truth. Tulikuwa na gap ya walimu 116,000, tumeajiri walimu 100,000. That is the truth. Na sio walimu ni ghost, walimu wanajulikana. Barabara zetu zote zilikuwa zimekwama. Kwa ile mpango sisi tumepanga, contractors wote 90% walikuwa wamepotea, wamerudi kazini. Kilomita 6,000 Kenya saa hii inaendelea kujengwa. Mbolea ya wakulima ilikuwa shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Leo mbolea ni shilingi 2,500. Tulikuwa na program ambayo tulizungumzia miaka yote ya housing, haiku take off. Kwa miaka 3 tunajenga nyumba 240,000. Ya Bomet hapa iko tayari, ready, nakuja ku hand over. Alafu ingine 2000 inaanza kujengwa. Hapa Sotik imeanza kujengwa. Kenya mzima inajengwa. Masoko, tuko na masoko 600 inajengwa Kenya. Hapa Bomet iko soko 11 tunajenga. Hostels ya watoto 180,000 inajengwa kwa hii Kenya. Hapa hapa Kenya, ile universal health coverage tulipanga na serikali ya Jubilee, ilipangwa na serikali ya NARC, ilishindikana. Hiyo universal health coverage leo tuko na watu milioni 30.7 wamejisajili ndani ya SHA. Hapa Bomet, na mimi nataka niwashukuru watu wa Bomet. Hapa Bomet ni county namba 2 Kenya mzima kwa kusajili kwa SHA. Nyinyi watu wa Bomet ni watu wa maajabu sana. Yaani nyinyi ni wale mnasoma barua ikiwa ndani ya bahasha hata kabla haijatolewa. Kwa sababu wakati wengine bado wanahangaika, Bomet watu 660,000 wamejisajili ndani ya SHA. 70, listen, 75% of the people of Bomet today are registered in SHA. You know, hardly, hardly, hardly under 50,000 people in Bomet were registered in NHIF. Today, 660,000 people are registered in SHA. Ni kweli ama si kweli? So, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Wacha ripoti itolewe, headline iandikwe, gazeti iandikwe, social media iandikwe, Sijui propaganda itembezwe, lakini maneno ni haya. Mariko, kitabu ya Mariko Bishop, Mariko 10 40, mstari wa 46 inasema, Bartimaeus anasema ule mtu kipofu aliponywa na Yesu, lakini baada ya kuponywa na Yesu ikatokea debate, ikatokea mjadala kama hii tu ya magazeti hii. Oh, sijui huyu mtu alikuwa kipofu kweli? Oh, sijui huyu mtu baba yake ndio ilikuwa sababu. Debate kubwa. Mnajua Bartimaeus aliwaeleza nini? Nyinyi endeleeni na debate, lakini mimi nilikuwa sioni, saa hii mimi naona. Yes, si namna hiyo. Yes. That's what Bartimaeus said. You can have as much debate as you want. You can write as many headlines as you want. You can release as many reports as there are, but the truth will not change. We have made a difference in universal health coverage. We have made a difference in our agriculture. We have made a difference in education. We have made a difference in housing. We have made a difference, and we are transforming the Republic of Kenya. And I want to assure the citizens of this nation that in our lifetime, Kenya is going to be a first world country. I believe it with the whole of myself because it is the truth and it is the reality. So, maneno ndio hiyo. Unajua, nimekuwa kwa hii siasa siku mingi jameni. Hii dunia tumezunguka ya kutosha. Nasikia hawa, unasikia wale, tunasikia wengine. Hiyo ni maneno kidogo. Mimi tu nataka niwahakikishie. Maneno yangu niko naye ni mbili peke yake. Kitu ya kwanza ni kuwa focused na transformation ya Kenya. Kitu ya pili ni kuunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pande zote. Tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi, Kenya itembee ikiwa moja. Na ndio sababu tulitengeneza serikali ya broad based ya kuleta Wakenya wote pamoja. Najua kuna wale wako na kisirani mingi, hawalali usiku mchana. Hii broad based tutabomoa kwa njia gani? Kwa sababu wamezoea ukabila, wamezoea ubaguzi, wamezoea chuki. Mimi nataka niwaambie Mungu atatujalia, kwa sababu mzee huyu anayelala hapa, mumesikia, mzee huyu anayelala hapa, katika eulogy yake